Kutukuzwa vile vile Mwenyezi Mungu kutajwa. Watu wanafanya kama jambo la upuuzi tu kumweka Mwenyezi Mungu mbele ili kutaka wathibitishe wanaoyasema, wasadikiwe kwamba wanasema kweli. Anafika mtu kukamata mpaka kitabu cha Qur'ani Karim kwa mkono wake wa kulia na akayasema maneno ya kupwa na ya kujaa, kumbe mwenyewe na hakika si mkweli katika anayosema hata moja katika hili. Siku moja Nabii Isa kana yamshi, alikuwa anatembea, idh wajada sariqan, njiani akamkuta mwizi, yasriku mataan, kamkuta red handed anaiba kitu cha watu. Nabii Isa anamuona kwa macho yake. Faqala lahu almasihu, Nabii Isa akamwambia mtu yule, lima tasriku ya akhi, ndugu yangu, kwa nini hasa, nini kilichokupelekea kuiba wewe, tena kitu chenye duni kabisa? Akamwambia, kitu gani nafanya uibe wewe? Kwa mfano, kamkuta nakata ndizi kwenye mgomba, kwa nini naiba chakula kama hichi ndizi wewe? Na uwezo unao hapo ulipo kijana, unaweza na wewe ukapiga matuta ukalima muhogo na viazi na ndizi kama hiyo ukawa nayo. Kitu gani kimekupelekea wewe uingie pahala uchukue chakula cha watu kama hivi? Mwizi akasema kumjibu Nabii Isa, wallahi ma saraktu, naapa kwa Mwenyezi Mungu sijaiba mimi. Mimi si mwizi mimi, sina kitu mimi. Kitu gani nimeiba? Sina kitu mimi. Akamweka Mwenyezi Mungu pale ni shahidi wake. Atadiruna madha qala almasihu, baada ya mwizi kula kiapo kwa kumweka Mwenyezi Mungu, wallahi ma saraktu, mnajua nini Nabii Isa akamwambia huyu? Qala lahu, Nabii Isa alimwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, amesema kweli Mwenyezi Mungu, wakadhabat ainaya ana, na yamekadhibisha macho yangu kunikadhibisha mimi, basi niloliona uongo. Hivi ndo Nabii Isa alivyochukua nguvu ya kutajiwa Mwenyezi Mungu. Anasema macho yangu niliona unaiba, lakini kwa kuwa unaniambia wallahi ma saraktu, basi kadhabat ainaya, macho yangu yamesema uongo. Na huyo Mwenyezi Mungu uliomtaja, sadaqa Allahu, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Yamekwisha mambo. Kama umemwekea Mwenyezi Mungu shahidi, basi yamekwisha. Na mimi nayasuka macho yangu, macho yangu amesema uongo, yamenidanganya kukuona kama wewe unakuiba, kumbe sie, kumbe ulikuwa huibi, kumbe ulikuwa kichukua chako, unanikia Mwenyezi Mungu mbele, basi kadhabat ainaya ana, macho yangu mimi yamenikadhibisha. Hii Nabii Musa na Nabii Isa ametamka ikraman liyaminillahi, kwa kutukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu. Yaminullahi alladhi, ametukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu ambacho asbaha inda nnasi la madhmunun lahu, leo kimepambazukiwa mbele ya watu, hakina dhamana, hakina madhumuni. Mtu anasema tu, anasema. Hiyo moja katika kutukuzwa vile vile Mwenyezi Mungu kutajwa. Watu wanafanya kama jambo la upuuzi tu kumweka Mwenyezi Mungu mbele ili kutaka wathibitishe wanaoyasema, wasadikiwe kwamba wanasema kweli. Anafika mtu kukamata mpaka kitabu cha Qur'ani Karim kwa mkono wake wa kulia na akayasema maneno ya kupwa na ya kujaa, kumbe mwenyewe na hakika si mkweli katika anayosema hata moja.